Pambano lako leo hapa kwa lenye raundi 8 kwa pointi, nataka kufahamu kutoka kwako, mpinzani wako alikuwa mdhaifu wapi leo na kuweza kumwini kwa namna moja ama nyingine?
Na cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili, kama mchezo mlivyoona, nimeubeba mchezo raundi zote, lakini mpinzani wangu hakuwa mwepesi hivyo kwa sababu alikuwa anajaribu kunitoa kwenye mchezo na mimi nilikuwa sikubali kutoka. So alikuwa anatumia miguvu yake, mabavu yake na mikotakota mingumi ambayo haijaenda shule. So nilikuwa natumia akili nyingi sana nilizofundishwa na walimu wangu, Kapteni Ubwa, Habibu Kinyogoli. Nadhani mchezo wa ngumi nimeuona, burudani nyingi nimetoa pale, nimejaribu kuonesha ufundi mwingi sana na imani Mungu kanijalia ushindi, nimeshinda, namshukuru Allah.
Kuna ngumi ulipigwa moja kama ikakuteteresha kidogo hivi ukarudi kwenye form. Nini ambacho ulikifikiria pale na ukarudi haraka kwenye mchezo?
Ya, nimefundishwa kupigana. Mi ni bondia, sio fighter. Yaani sio jitu ambalo linataka kushindana anytime. Sometimes najaribu kupigana imradi nimuoneshe mpinzani wangu mimi mtu aina gani. Alafu pia najaribu kumuonesha mchezo wa ngumi upoje. So kanipiga ngumi kali. Nimeisikia, nimeifeel, lakini sijataka kuonesha udhaifu kwamba nimeumia. So nikajaribu kumwataki na kumuonesha jinsi gani naweza kuendelea na mchezo.
Kwenye raundi za mapema ulifanikiwa kumdondosha chini mpinzani wako. Ulimsoma kabla ya mchezo au ni pale pale tu ulimwotea vizuri?
Mpinzani wangu nilimgundua anapiga ngumi alafu ipo wazi. So nilikuwa najaribu kupiga target, japokuwa alikuwa ni nunda. Kila ngumi ninazojaribu kupiga zinakuwa ngumu kulala. So nimepiga ngumi nyingi sana kama mlikuwa mnaona target. Alikopo ana feel kama anaumia, lakini alikopo anapotezea kwa sababu ni asili ya nunda, limetrain kupigana. Kwa sababu makocha wao wanajua sisi tunacheza mchezo gani mabondia ya Kinyogoli. Ni akili nyingi. So wametrain kupigana mwanzo mwisho. Na pia vile vile sijaonesha unyonge, nadhani burudani ya ngumi nimeiona. Kinyogoli Master ni kocha wa makocha Tanzania nzima, nadhani mnaelewa.
Ikitokea kaomba rematch tuko tayari.
Simtaki tena kwa sababu nimempiga, nataka mabondia walikopo juu zaidi. Kuna mabondia wengi. Sasa hivi niko na mpango namtaka Pengo. Sijui nikisema Pengo mnamjua?
Habib Pengo.
No. Lama Shauri. Ramadhani Shauri ndio hapo kwenye uzito wangu namtaka. Nadhani kama wapo wengi walikopo kwenye uzito wangu, wapo wengi wanajijua. So hii mara kwanza nimecheza ngumi lakini niko sipati fight kwa sababu naweza nikakaa mwaka mzima bila kucheza fight. So ma promoter nadhani mpo wengi na mmeona kazi yangu. Nipeni fight ili nioneshe uwezo zaidi, maana uwezo unapotea kwa sababu lingi silizoei. Naomba sana ma promoter, kama mmeona kazi yangu, zidini kunipa kazi kijana wenu nizidi kunyanyuka. Natumai
Mbali na hao mabondia walioko juu Tanzania, vipi kimataifa unafikiria zaidi huko pia?
ndo malengo yetu, tunacheza bongo kwa sababu ya rekodi ili tusafiri tukachukue ubingwa nchi kwao. Kwa sababu Watanzania siku zote hatutaki unyonge. Nadhani unajua dadangu. Nipo na kambi ngumu sana. Kocha Ubwa, Master Kinyogoli pia vile vile namshukuru sana Uncle Robi Farmers, kanisimamia vyema sana fight hii kuanzia mwanzo fight mpaka mwisho wa fight. Nganganga Empire kanivalisha, nadhani kama mnaona.
Umependeza sana.
Nimependeza Nganganga Empire, shukrani sana. Na pia vile vile Samala Lodge, Tabata Kimanga, nashukuru timu yangu Tabata Kimanga, diwani wangu yupo kaja kunisupport na timu nzima Tabata Kimanga. Nashukuru sana timu yangu, shukrani sana.
Sawa, hongera kaka.
Nani ni role model wako kwanza kwenye
Ibrahim Class, Ibrahim Class my brother.
Yuko hapa.
Yupo Ibrahim Class, shukrani sana, nimeiga vitu vingi sana, nadhani nimeona burudani kama Ibrahim Class nimeonesha. Namshukuru Mungu, nimefanya makubwa sana. Japokuwa kidogo, lakini nahitaji kuonesha zaidi hapa jamani, mapromota, nisupportini bondia yenu. Nifanye vizuri.
Kila la heri.
Thank you.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Aloingia ilali tupa kule. Lokoma TV, hatuna bambamba.